DRC Congo anaitwa Tshibangu Kayembe ambaye atapanda siku hiyo tarehe 14 katika viwanja vya Mlimani City, Dar es Salaam, Tanzania, na bondia wa Tanzania Hassani Mwakinyo katika kugombania mkanda wa dunia kati ya Mtanzania na DRC Congo. Tshibangu Kayembe nipo naye hapa mawe. Nitamuua. Anasema atamuua. Kwa jamani, tuandae jeneza la Hassani Mwakinyo. Hassani Mwakinyo namleta kwenu. Naomba jamani turudi nyuma, waandishi wa habari. Tanzania, Dar es Salaam,
Mimi sina mengi ya kusema, lakini Mkongo atayarisha kesho kutwa, nimejiandaa vizuri. Asante sana.
anasema Mkongo. Asante sana. Hassani Mwakinyo na bondia Tshibangu Kayembe kutoka DRC Congo. Mawe wa Tanzania, wapenzi wa ngumi, wapenzi wa mawe.
Maandalizi kwa upande wangu yamekaa vizuri sana, ni wachamizi wa washabiki wangu, lakini pia kwa Tshibangu Kayembe hii ndio mara ya kwanza kupiga knockout mbaya.
Yeah. Na mapokezi uliyopata hapa umeyategemea? Upendo ulioonyeshwa hapa kwako wewe umekupa changamoto gani?
Mimi naamini na Watanzania wananipenda sana, mara zote nikikaa nalifahamu hilo. Na matukio tu yanatofautiana katika namna ya upokeaji na namna nyingine wanavyofanya, lakini naamini Watanzania wananikubali sana na wapo kwa ajili ya support, kunipa support mimi na maboksa wengine chipukizi katika hili. Lakini pia nimefurahi kwa ulingo mmoja na Selemani Kidunda, ambapo kwa muda mrefu walikuwa wanalilia sana nafasi ya kucheza amateur pro, wamepata nafasi hiyo na mimi nitakuwa nimeitumia vizuri na yeye siku yake. Yote kwa yote tunaomba support kubwa sana, ambapo washabiki waje wawekeze nguvu, wawape moyo Azam, wasiache kutushika mkono ili kuweza kunyanyua vipaji vingine siku zijazo.
Safi sana. Udhaifa, wewe ni manager wa Hassan Mwakinyo. Maandalizi yote yamekamilika, bondia yuko vizuri, mchuzi umeingia sawa sawa, kila kitu, hamna stress kabla ya pambano.
Stress ndogo ndogo zipo, ni kawaida kuwa na stress kwa sababu ni hali ya kwenda sehemu ambayo hatujui tunakwenda kuwaje, lakini inshallah kwa rehema zake Allah tutapita vizuri na tutapita salama.
Ça fait un bon temps omati na ring te. Ça fait plus d'une année omati na ring te.
Nauti omata na troisième mois. Nauti obunda na troisième mois na kali.
Yeah. Ametoka kucheza mwezi wa tatu. Kwa hiyo bado yupo na mchezo miguuni.
Le 8 mars.
Amecheza pambano lake la mwisho mwezi wa tatu wa mwaka huu.
Le 8 mars.
Okay.
Kwa hiyo
Amemwangalia Mwakinyo vizuri, ameangalia kila kitu ambacho kiko kwa Mwakinyo. Anawaahidi nini wa Kongo na pambano hili litakuwa linarushwa moja kwa moja na Azam TV all over South Africa, Congo na kwingineko duniani?
otali Mwakinyo, otali ndenge azobunda, ozoyebisa bakongole nyonso nini na bafani nyonso ya boxe awa na Tanzania?
Natali ndenge azobunda, nazomona mpe eloko te. Naobeta ye. Aza deja obetama ndenge aza wana, naobeta ye.
Nimemtizama Mwakinyo, ni bondia wa kawaida, nitamkabili na nahakikisha nashinda hili pambano kirahisi.
Kayembe, pasi ya Kalumbalesa. Eh? Nakwenda ulize vipi? Amekuja na fans kutoka pasi ya Kalumbalesa.
Oye na bafan outi na bafan Congo, oye na bango ti awa to ndenge nini?
Ah, bakongole baza awa, baza ebele, bawa na komba.
In boxing you get a fan wherever you go.
Jumuiya ya Wakongo wako wengi hapa Tanzania na watakuja kwa wingi sana kumpa support.